Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa salawatullahi alaihim alhudatu arruwatu washurafa. Leo ni Ramadhani ya 29. Anasimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kufaradhisha zakatul fitri pale aliposema faradha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, alifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zaka ya fitri tuhratan lisaimi, kwa lengo la kuwa ni tahara kwa mfungaji, minal laghwi warafathi, kutokana na mambo yale ya kipuuzi na mambo machafu ambayo alikuwa akiyafanya katika funga. Alifunga lakini alikuwa anaendelea kusema ya ovyo, anasengenya na kufanya mambo kadha wa kadha. Sasa hii zakatul fitri imekuja kuwa ni fyagio la haya yote ambayo yalikuwa yakimchafulia funga yake. Lakini pamoja na hivyo anaendelea kusema kwamba wa tu'matan lilmasakin, lakini vile vile ni chakula kwa wale waliokuwa masikini ambao kwamba hawatakuwa na chakula siku ile. Sasa ikitolewa zakatul fitri kwa wao inakuwa ndiyo faraja.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.